Unaongoza watu huko huko ambao wanatambulika ni wadudu wale wanaozika kwa mikono.
Mm.
Unaongoza watu, kila aina ya watu ni wa kwako.
Mm.
Kwa hiyo ingetakiwa mtu ambaye anatakiwa watu serikali muangalie kwa jicho lingine ni sisi viongozi.
Okay.
Kwa sababu hawa watu takwimu tulio nao, unajua tunawaingiza kwenye mfumo.
Mm. Mm.
Hapa kwenye mfumo nikiufungua hapa kuna bodaboda zaidi ya 6,000 7,000 wako hapa, anajua jina lake, namba yake ya simu, anapaki wapi, namba yake ya wanachama, kila kitu iko hapa. Sasa kama wako 6,000, jiji la Arusha kuna 12,000. 6,000 hatujawaingiza hapa, lakini wako takwimu tulio na wanafanya kazi.
Wapo na wanafanya kazi
Na hata ukimwambia njoo kuingiza kwenye mfumo anagoma.
Mm. Kwa hiyo wale waliokushambulia itakuwa hapo kwenye
Si ni wale ambao hawasikii, hawaambiliki.
mm.
Yaani kuna bodaboda hasikii, haambiliki.
na ambili.
Ni mkorofi, anaendesha rafu. Yaani yeye ukimueleza kitu yote, yani sawa na mtoto wako nyumbani, huyu asikiagi tu. Lakini wengine wanasikia.
Mm.
So ndo umefika sasa pale, umeshuka, ehe, umekuja
Mm.
Wakanipokea. Mpige, muache, mpige, muache.
Mashambulizi yalianzia wapi? Mm.
Sasa mpige, wanasema mpige, wanampiga. Anasema muache.
Mm.
Ukiangalia kwenye klipu hakuna sehemu inasema hatumtaki Msemo.
Ni mpige.
Utasema tu hatumtaki? Hakuna hatumtaki Msemo. Walitaja jina lingine.
Mm.
Na mwisho wa baada ya tukio nikaona hapa cha kufia ni nini? Kwa sababu na mimi kidogo nimecheza yale mambo yetu ya kujiokoa, nikasema hapana.
ya kujiokoa. Kwa hiyo katibu, ni kweli kwamba ulidhurika? Kuna madhira yoyote uliyopata? Kuna majeraha uliyopata?
Ah, katibu alikimbia
Ulipigwa kweli au ulifanyaje? Hebu tuambie kweli katibu,
Niliumia, unaona huku?
ulikuwa unafanyaje mpaka ukaumia? Yaani kupangua au ilikuwaje?
Sio kupangua.
Yeah,
Wakati unashika yale machuma yana ncha.
hapa kwa mkuu wa mkoa.
kwa mkoa.
Yana ncha zile.
Zina ncha, yeah.
Sasa ukizishika hivi na ukupanda lazima yakujeruhi.
Eh, eh,
Lakini ukizipanda ukumbuke pale ukiona mguu mmoja nilifanikiwa kupeleka ndani, mmoja nje.
eh,
Mm.
Kwa hiyo ni kama vile mtu ananyang'anya huu huko,
eh,
Huko.
lakini mwishowe nilifanikiwa kuingia ndani.
uko ndani ndani.
Nimepata majeraha kidogo katika mwili wangu. Lakini yote kwa yote tunasema tunamshukuru Mungu. Kila jambo lina changamoto.